Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na maafisa wa Intel wa Marekani wanaishutumu China kwa kuipatia silaha kundi la wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen. Baada ya kutoa kauli mara kadhaa kwamba Iran inahusishwa na utoaji wa silaha kwa kundi la wapiganaji wa Yemen, maafisa wa kijasusi wa Marekani sasa wanadai kuwa China inawapa silaha Wahouthi wa Yemen. Hata hivyo, ripoti iliyotolewa siku ya Jumamosi imewanukuu maafisa wa ujasusi wa Marekani kwa sharti la kutotajwa majina kwamba silaha zilizotengenezwa China zinatolewa Yemen ili kubadilishana na meli za China kupitia Bahari Nyekundu. Ripoti hiyo pia ilinukuu vyanzo vya kidiplomasia vikisema kuwa wawakilishi wa Kihouthi walisafiri hadi Uchina katika msimu wa joto na msimu wa vuli wa mwaka jana 2024 na huenda walikutana na maafisa wa ngazi za juu wa China. Wahouthi wa Yemen wanakusudia kutumia sehemu za silaha zilizotengenezwa Uchina, ambapo wamepata makombora yenye uwezo wa kulenga shabaha katika eneo la Ghuba ya Uajemi, na kuongeza kuwa tangu Septemba mwaka uliopita Marekani imeingilia kati kidiplomasia na kutoa taarifa za kina kuhusu jukumu la makampuni ya China katika eneo la Ghuba ya Uajemi kuwapa Ansarullah silaha. Kutochukua hatua dhahiri kwa China kumeifanya Washington kuzingatia hatua kali zaidi dhidi ya Yemen, ripoti hiyo ilisema kuhusiana na uvamizi wa hivi karibuni dhidi ya nchi za Kiarabu. Hata hivyo, Marekani bado ina wasiwasi juu ya silaha zinazotumiwa na Wahouthi. Wanafikiri kwamba hata makombora ya Palestine 2 huenda yametengenezwa nchini China na kupelekwa huko Yemen ambapo yanatumiwa na kundi hilo la wapiganaji la Wahouthi. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, maafisa wa Marekani sasa wanatishia kuchukua hatua za pamoja na Israel ya kuitenga mitandao ya biashara ya China na mfumo wa fedha wa kimataifa. Hapo awali Marekani ilituhumu Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kuipatia silaha Wahouthi wa Yemen, madai ambayo maafisa wa Teheran wamekuwa wakikanusha mara kwa mara. Vyanzo vya kijasusi na kidiplomasia vya Marekani na Uingereza mara nyingi huja na madai yasiyokuwa na ushahidi kuhusu Yemen ili kuhalalisha uchokozi wake na kulinda maslahi ya utawala wa Israel. Jeshi la Yemen na harakati ya waitifaki wake ya Wahouthi wameanzisha mamia ya operesheni dhidi ya Israel na kuziwekea vikwazo meli za Israel au Israel yenyewe katika Bahari Nyekundu na mlango bahari wa Bab al-Mandab ili kulipiza kisasi mauaji ya kimbari ya utawala huo dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Jeshi la wapiganaji wa Kihouthi la Yemen mara kwa mara limetangaza kwamba meli nyingine zote ziko huru kuvuka bahari nje ya Yemen isipokuwa zile zinazoelekea katika bandari za Israel katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Lakini Marekani, Uingereza na utawala wa Israel zimefanya mashambulizi kadhaa ya anga dhidi ya Yemen zikinukuu azimio nambari 2722 ambalo liliidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mnamo Januari mwaka 2024 ambalo lilizusha ukosoaji kutoka kwa wanachama kadhaa wa Umoja wa Mataifa kwa vile azimio hilo halijabainisha mashambulizi dhidi ya Yemen bali inatoa wito kwa usalama wa bahari katika Bahari Nyekundu. Licha ya uvamizi huo wa Marekani na Uingereza, jeshi la wapiganaji wa Kihouthi la Yemen limeahidi kuendeleza operesheni zake dhidi ya Israel maadamu utawala huo utaendelea na kampeni zake za mauaji ya halaiki na kuwekea vikwazo ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.